Hii ni INFOTECH, nami ni msanoji wako Nurdin Mohamed. Niko hapa kukueleza story kuhusiana na teknolojia kwa lugha adhimu na rahisi ya Kiswahili. Na kwa siku ya leo nataka nikuelezee story kuhusiana na earphone au kwa jina lingine unaweza kuiita headphone. Sasa bwana, hizi earphone au headphone zinanunuliwa kwa matumizi tofauti kutegemea na mtumiaji husika. Kuna wale ambao wanahitaji kutumia headphone kwa ajili ya kusikilizia vitu mbalimbali kutokea kwenye simu zao au vifaa vingine vya kielektroniki, lakini pia kuna wengine ambao kazi yao kubwa wanahitaji kununua headphone au earphone kwa ajili ya kusikiliza, lakini pia kutumia kama microphone kwa matumizi ya simu na vifaa vingine. Sasa nataka nikueleze ni aina gani ya headphone ambayo inakufaa wewe kuweza kuifanya kazi yako ambayo unatarajia kuifanya. Kwa siku ya leo nitakueleza aina tatu za earphone au headphone ambazo unaweza kutumia kwa matumizi ya kawaida, lakini nitakueleza hapa matumizi tofauti tofauti ya aina hizo zote tatu za earphone au kwa jina lingine unaweza ukaziita headphone. Sasa hapa kitu cha kuzingatia cha kwanza kwenye ununuzi wa earphone au headphone ni connector ambayo ina connect kati ya hizo headphone zako pamoja na simu au kifaa kingine ambacho unataka kutumia kwenye matumizi yako ya kusikiliza au kuwasiliana na vitu vingine kama hivyo. Na hapa unisikilize vizuri, kuna aina tatu za connector ambazo zenyewe ndizo zinazoleta aina tatu za earphone au headphone ambazo tunaenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Aina ya kwanza inaitwa TS connector na aina ya pili inaitwa TRS connector pamoja na aina ya tatu inaitwa TRRS connector. Hizi ndizo aina tatu za connector ambazo zinatuletea aina tatu za headphone ambazo unaweza kutumia kwenye matumizi ya kila siku. Sasa nataka nikueleze kwa undani kuhusiana na TS, TRS pamoja na TRRS connectors ambazo zinapatikana kwenye aina tofauti tofauti za headphone au unaweza kuita earphone kwa jina lingine, right? Hii TS connector inakuwa imegawanywa kwenye vipande viwili ambapo kunakuwa na kipande cha tip na kipande cha sleeve, ambapo hichi kipande cha tip ndicho ambacho kinaitwa positive au ni ile right. Kwa hiyo ukinunua headphone ambazo zina TS connector, tegemea kuwa unasikia kupitia upande mmoja wa kulia peke yake. So hiyo ndiyo TS connector. Lakini pia ukizungumzia TRS connector, hii inakuwa imegawanywa kwenye vipande vitatu ambapo hapa kuna tip, ring pamoja na sleeve. Hii tip ndiyo left, alafu ring ni right pamoja na sleeve ni ground. Kwa hiyo ukinunua headphone ambazo zina TRS connector, tegemea kupata mawimbi ya sauti kutokea kwenye pande zote mbili, ninamaanisha upande wa kushoto na upande wa kulia. Na hii TRRS yenyewe inakuwa inahusika na usambazaji wa sauti kwenye pande zote mbili, nazungumzia upande wa kushoto na wa kulia wa earphone zako, lakini pia inakuwa inahusika na utoaji wa sauti kwenda kwenye kifaa ambacho unatumia. Nazungumzia itakuwa na mic ambayo inasapoti kuzungumza na sauti yako kusikika kwenye kifaa ambacho unatumia. Kwa hiyo kama unahitaji earphone ambazo zina microphone direct, basi hakikisha unanunua headphone zenye TRRS connector ambazo zenyewe ni earphone ambazo zinakuwa na microphone. So unaweza ukazitumia hizi kwenye matumizi yako ya kila siku kama vile kupiga simu au kwa kufanya audio recording kwa kutumia earphone zako. Hii ni INFOTECH, nami ni msanoji wako Nurdin Mohamed. Nilikuwa hapa kukueleza kuhusiana na earphone au headphone. Mpaka muda mwingine, kwa sasa niseme bye bye.